DJ Eastleigh oye! Eastleigh awo. Woo! Wakati nilisikia hii show inakuja Eastleigh, mi hapo nilijua direct hii ni chance yangu ya ku-air kwa TV. Na kwa TV si eti na air ovyo ovyo, na air na Air Force. Juu mi najua kwa TV ni noma. Unaweza fika masongo wa TV waanze kusema eti hauna sura nini nini, lakini mnaona nikidunga Air Force sina force issues. Air Force ni ya kuforce. Juu hata wakisema hauna sura, kama nimesikia eti tafuta pesa ndio ujue sura yako, eti kama hauna pesa haujui sura yako. Nikajiuliza sasa, kama hauna pesa hujui sura yako, masongo wako na pesa mbona huwa wanajiangalia kwa kioo? Air Force ni ya kuforce. Juu mimi kama sina pesa, nishauliza mrembo nakaa aje, akaniambia kioo nimeacha kwa nyumba. Air Force ni ya kuforce. Na hii Air Force ukiangalia ni ya ku-air kwa TV na iko color white. Mnajua mbona kwa TV kazi si ni white collar jobs? Kama umekuwa Nairobi, unajua msamiati ina change kila time. Like hizi Air Force mtaani tulikuwa tu tunaziita Air Force, lakini vile tulisikia story ya Adani tukaanza kuziita mandege. Lakini hizi zetu ni mandege fake, like hazina airport, zina land kwa balcony. Imekuwa pleasure kufika Eastleigh. Nimelearn vitu mbili Eastleigh. Number one, nimejua warembo wa Eastleigh wanaweza jifunika mwili yote wabakishe macho peke yake. Mnajua mbona? Macho hayana pazia. Pia nimelearn nikiwa Eastleigh siwezi ogopa chochote. Juu Eastleigh ndio kuna masujaa. Mnajua mbona? Nimezungukwa na mawarrior. Asanteni sana.
Wapi kelele ya Bob Mwendwa?
Thank you so much, Bob Mwendwa.
Yes. Yes. MC Noma. Yes. Ehe. Inakuwaje? Yeah man.
DJ wacha. Nimesema uache hiyo wimbo iendelee kucheza. Sasa kata. Nimesema ukatike. DJ toa sasa. Mimi naitwanga MC Noma. MC yani Ministry of Chokora. Noma yani nakuanga mnoma sana. Angalia mwenye akandi yako mnoma sana. Eastleigh lo. Natafuta msichana. Kuja. Siogope, kuja. Kuja. Ameogopa. By the way, Eastleigh, lazima nitoke Eastleigh na msichana Msomali. Mi nilikosana na msichana wangu. But sikukosana na msichana wangu kwa ubaya. Hata nyinyi waulize. We unaweza date dem mwenye anafungua soda na meno? Lakini hata kama nataka wasichana wa Somali, watu wa Somali mko na shida moja, Kiswahili. Hamjui kuongea Kiswahili sanifu. Lakini wewe uko sure watu wa Somali wakipigwa tu kofi vizuri hawawezi ongea Kiswahili. Angalia mwenye akandi yako ambie noma sana. Lakini Kiswahili ni shida. Mi kuna siku nilikuwa kwa class, mwalimu akaniambia, kijana, tunga sentensi ukitumia neno chakula. Nikatunga sentensi na confidence. Mtoto ameshiba vizuri.
Alafu sikia chenye mwalimu ananiuliza, ati chakula iko wapi kwa hiyo sentensi? Si nikamwambia chakula iko kwa tumbo ya mtoto. Angalia mwenye kando yako mwambie noma sana. Kama ulifanya KCSE sema noma sana. Unajua national exams kama KCSE na KCPE ukifanya, haufai kutumia akili kuanswer questions. Unafaa kutumia shingo. Najua mnajiuliza mbona, si ndio? Unaona national exams huwa inasetiwa na watu wa KNEC. Angalia mwenye kando yako mwambie noma sana. Sasa discipline. Unajua discipline ni venye msee anajiconduct in a respectful way. Lakini wazazi wetu huwa wana misuse discipline. Kuna siku nimeuliza baba yangu, "Daddy, we ulipata grade gani KCSE?" Alafu ananiambia ati kijana umeanza kukua indiscipline. Sasa ukiuliza mtu chenye alipata KCSE, hiyo ni indiscipline. Lakini wazazi wetu huwa wanapenda kutucompare na watu wengine. Kama mimi mzazi wangu huwa ananicompare na watoto wengine. Noma, mbona huwa upati A plain kama Randi? Noma, mbona wewe ubehave kama Randi? Noma, mnafundishwa na the same teachers, mko the same school, the same syllabus na wewe unapata grade zako. Sasa mi huwa naangalia huyo mzee najiuliza, huyu mzee time yenye kina Churchill walikuwa wanatafuta pesa, yeye alikuwa wapi? Honestly, wako the same age group, wako the same country, wanatumia the same currency. Mbona yeye amesota? Angalia mwenye kando yako mwambie noma sana. Unajua nisha imagine venye William Ruto huwa anaargue na mtoto wake na venye mimi huwa naargue na baba yangu. Unasikianga William Ruto anaambia mtoto wake, "Nani, nilikupea 2 million uweke nayo sherehe. Hiyo ni pesa kidogo, tafadhali niruhusu nikuongeze 1 million." Alafu nasikia mtoto wake akisema, "But dad, that's too much money, please. It's enough." Mimi nikiargue na baba yangu, anakuja, "Noma, kuna 20 bob ya maji ilikuwa juu ya meza. Hii nyumba tunaishi watu wawili. Hii 20 bob imeenda wapi?" Alafu mi unanisikia hapo namwambia, "Sa daddy, mtu akinyonya ice ni pesa ya maji ametumia." Angalia mwenye kando yako ambie noma sana. That was my time. Thank you very much.
Hi guys. My name is Waweru Mbuthia, and my girlfriend dumped me for a Somali guy. That was haram. You might think I'm here for comedy. No. I'm here to revenge. Somali ladies in the house, hello. Number is 0715. Even if you have a boyfriend, it doesn't matter. She also had one when she was being thrown away from me. 0715. Hey, bro, pia unaandika number. Kindly, I've said ladies, I'm halal. Right now I have no one to call bae. And everywhere I go, it reminds me of her. Like here, BBS Mall, Business Bay, Square Mall. Even a mall has a bay. That's very unfair. But they say when one door closes, another one, mine closed again. My crush rejected me. She says she has a boyfriend and that they have been together for 4 years and that this will be the 5th year. And I was like, so who is next?
And she was like, oh, I love my boyfriend. He loves me too. He can't let me go. And I was like, no. Even in Kenya, there are elections after every 5 years to change the president. Whom does he think he is? Museveni? He should be in Uganda. To cut the long story short, I saw myself into that relationship as the people's boyfriend. I used a bus on my way here. Anyone else who used a bus? Nyinyi wote ni wa Uber. Okay, I should have known better, we are in Eastleigh. I remember one time we were congested in a bus, and I went to remove fare from my pocket, and my hands accidentally landed on someone else's pocket. Then he's screaming, ah! Ati I want to rob from him. Okay, I'm not denying it. But why would a man scream like that just because of 200 shillings? Then the conductor wants to throw me out of a moving bus. Who does that? And all the 67 passengers are staring at me. Yeah, I know you are wondering how I knew the figures. I counted them. I was to come out of that bus with 3,000 Kenya shillings. Even here, I've counted you. I'm coming out with 2 million. So if after this you see me next to you, just mind your business. Niko job. Yeah, niko mboka. Yeah. I'm going to say this. How many, by a show of hands, are in relationships? If you are in a relationship, 1, 2 people, they say, when you cheat on her and you feel bad, she's the chosen one. I cheated on her just to see if I could feel bad. Instead, she's the one who felt bad. Now what is that? I am the chosen one. Thank you, Nairobi. Though my time. Thank you.
Sisi ni wale